Kalala Mayele pamoja na Dickson Job wakiwa wanafanya vile vituko, wakiwa wanagombea nafasi. Anakwambia huyo, hiyo mimi ni sehemu yangu. Huyo ni Dickson Job hapa, huyo ni Dickson Job akiwa anagombana na wachezaji wenzie wakidai ya kwamba kusema hiyo ni sehemu yangu, hiyo ni sehemu yangu. Kwa mbali kule namuona Fiston Kalala Mayele akiwa anazungumza na Bernard Morrison pamoja na Dickson Ambundo. Namuona Metacha Mnata Boniface wakiwa namuona Ninja yupo hapa, namuona baadhi ya viongozi wengine nao pia wakiwa wapo juu kabisa ya gari. Namuona mjumbe wa bodi wa wenyekiti ya klabu Dar es Salaam Young African nao pia wakiwa wameshafika hapa. Namuona Kennedy Musonda naye pia yupo katika msafara huu katika gari hili la Champions mara 29. Msafara unaanzia hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ratiba ya msafara inasema kwamba baada ya kutoka hapa watainyosha hii barabara ya Vingunguti kuelekea mpaka VETA, na VETA pale inaingia mkono wa kushoto Kamata, barabara ya Kamata pale, na baada ya hapo wanaingia mtaa wa Msimbazi, na baada ya kutoka mtaa wa Msimbazi wanaelekea mtaa wa Twiga na Jangwani, ama mtaa wa Jangwani na Twiga. Pale sasa ndipo ndo mwisho wa msafara huu. Namuona Dennis Nkane, Kibwana Shomari, namuona Steven Ngushi, namuona Ninja na namuona Clement Mzize naye pia yupo hapa kwenye gari namuona, na pamoja na baadhi ya nyota wengine. Huyu hapa ni Salum Abubakar Shaboy, chini huku namuona Farid Musa Malik wakiwa nao pia wamewasili hapa. Hapa tunasubiri sasa utaratibu wa safari sasa kutoka hapa. Namuona Shaban Juma Soda Bemba akiongozana na Clement Mzize, Zawadi Mahuya, Clement Mzize huyu akiwa wameambatana wakiwa wanakaa sehemu ya utulivu. Huku nyuma kabisa namuona Ngushi. Ngushi huyu ni mtoto wa Nasreddine Nabi naye pia akiwasili hapa. Mtoto wa kocha mkuu wa kikosi hiki cha Dar es Salaam Young African naye pia akiweza kuwasili hapa. Mtoto wa Nabi naye pia ametoka kule nchini Tunisia mpaka kufika hapa Dar es Salaam. Lengo ni kuja naye kushangilia ubingwa, watu wakiwa wamevaa medali mbili mbili, medali sita sita, wakiwa yote tuwe ni furaha. Namuona Privadinho kwa mbali kabisa, namuona afisa habari na mawasiliano club Dar es Salaam Young African Ali Shaban Kamwe akiongea na Kibwana Shomari, na pia wakiweza kufika hapa. Hayo ni matangazo kutoka hapa uwanja wa ndege wa Terminal 2. Unaona kocha Cedric Kaze akiwa anataniana na Stephane Aziz Ki. Ni kama vile kuna maneno wanatupiana pale. Utani huu wa Stephane Aziz Ki na kocha wake msaidizi Cedric Kaze. Nabi huyu hapo sasa naye pia ndo amewasili hapa akitokea sasa katika uwanja wa ndege, na yeye sasa akiwa anaingia kwenye basi, na huyo ndiye meneja Walter Wilson, wakiwa sasa wameshafika na wameshatimia hapa. Namuona Nabi kwa mbali kabisa kule, anaenda kukaa wapi? Tumtafute Nabi kidogo ili tuweze kujua ni siti gani ambayo ameenda kukaa namba moja ama nyingine. Kocha Nabi ameshawasili hapa na gari sasa ikiwa tayari kabisa kwa kuanza safari, na ukahaji tu waliokaa wachezaji wa Yanga ni hii ni flow ya juu kabisa. Ukumbuke kwamba gari hili lina nafasi nyingine ya kukaa hadi chini hapa kuna nafasi zingine, na kila juu kuna siti takriban ya 60. Siti 60 ambazo zimeweza kuhesabiwa ndani. Hiyo ni juu, na chini kuna idadi ya siti au zile sehemu za kukalia ni jumla ya siti 60 wameweza kuwasili hapa. Kutoka hapa sasa uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 2.
Ni kikosi hiko cha Dar es Salaam Young African baada ya kutua hapa na gari hilo sasa likiwa linajiandaa kuondoka hapa na kwenda kufanya maamuzi ama majukumu mengine kutoka hapa uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyo ni Juma Shaban naye pia akiwasili hapa. Juma Shaban huyo namuona CEO Andre Ntine naye pia akiwasili hapa akiwa anazungumza maneno mawili matatu, na naona baadhi ya viongozi wengine nao pia akishafika. Huyo ni kocha msaidizi Cedric Kaze, kocha Cedric Kaze, huyo namuona Zawadi Mauya, Gift Mauya, ni Ibrahim Banka naye pia akiweza kuwasili hapa katika viunga hivi vya uwanja wa kimataifa wa ndege wakitokea kule nchini kutoka kule mkoani Mbeya, kule mchezo wao wa mwisho kombe hili la Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunasubiri wale ambao watakaopita. Hilo ndio kombe sasa. Kombe hilo limeweza kuwasili hapa. Kombe ndo hili hapa sasa limefika hapa likishikwa na mwanamama huyo. Gari kombe zuri kweli kweli. Haya sasa viongozi wengine nao pia wakitoka, huyo namuona mwanasheria Patrick Simon akiambatana na baadhi ya viongozi wa wajumbe nao pia wakiwa wamewasili hapa viunga hivi vya uwanja wa Julius Kambarage Nyerere Terminal 2 wakiwa washafika hapa. Huyo ni Abu Talib Msheri naye pia Bernard Morrison, Morrison huyo pamoja na Dickson Ambundo, namuona Metacha Boniface Mnata naye pia akishafika. Huyo Dickson Job na kocha wa viungo wa klabu hii ya Yanga. Namuona Kibwana Shomari akiambatana na Privadinho nao pia wakiwa wamewasili hapa. Namuona Abdallah Ninja pamoja na team captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Namuona naona baadhi ya nyota wengine na kikosi cha Dar es Salaam Young African hii kwa sasa kimeweza kuwasili hapa katika viunga hivi vya uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyo ni Fiston Kalala Mayele ameweza naye kuwasili hapa na ndo anaingia kwenye gari hilo, gari la hamasa hili, wakiwa sasa wanatokea kule mkoani Mbeya kwenye mchezo wa mwisho kombe hili la kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndo kama hivyo unavyotazama hapo wakiwa wanarudi. Huyo ni injinia naye pia ameweza kuwasili hapa, injinia huyo akiwa na yeye pia anawasili hapa. Huyo ni makamu mwenyekiti wa rais Arafat Haji naye pia akiwasili hapa na baadhi wengine nyota wengine nao pia wakiweza kuwasili hapa. Hili ni gari la Club Dar es Salaam Africa.